بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Hadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya العفو عن الناس, kuwasamehe watu kwa yale makosa waliyokosea. Na tulifikia kauli ya mwandishi hafidhahullah, qala wan-nasu fi hadha al-maqam, ay maqam al-afu au adamihi, aqsamun thalatha. Na watu katika hili jambo la kusamehe au kutosamehe wamegawanyika vigawanyo vitatu. Qismun yantaqimu mimman asaa ilayhi biakhdhi haqqihi duna tajawuz. Kuna kigawanyo cha wale ambao hulipiza wale waliowafanyia ubaya, huwalipiza na huchukua haki yao, lakini bila ya kupita mipaka. Bimaana wakalipa uovu kwa uovu kama ule uliofanyiwa kwao. وقسم ينتقم ممن أساء إليه بظلم وتجاوز وتعد. Na kuna kigawanyo cha watu ambao ni kigawanyo cha pili, hawa hulipiza wale waliowafanyia ubaya kwa dhulma na kupita mipaka, wakawa watapita mipaka katika kulipiza. Bimaana ikiwa amefanyiwa kosa kilo moja, yeye atalipa kilo 2 ama hata kilo 3 na 10. Kwa hivyo akilipa yeye adhulumu. Wa qismun thalithun ya'fu wa yasfah. Na kigawanyo cha tatu cha watu ni wale wanaowasamehe wenzao na kusahau lile jambo na kuachana nalo, samehe. Fannasu aqsamun thalathatun fi hadha almaqam. Kwa katika hili jambo watu wako katika vigawanyo vitatu. Amma alawwal fahuwa almuqtasid, ama yule wa kwanza tuliyomtaja hapa ambaye akifanyiwa ubaya alipa ubaya mfano wake, huyu yuko katika daraja za wale wanaojulikana kama almuqtasid, wakati na kati. Wa amma thani fahuwa adh-dhalimu li nafsihi wa li ghayrihi, ama yule wa pili ambaye akilipiza dhulumu, huyu amejidhulumu nafsi yake na kuwadhulumu wengine. Wa minhum dhalimun li nafsihi, kama alivyotaja Allah, faminhum muqtasid wa minhum dhalimun li nafsihi, huyu ajidhulumu nafsi yake na amdhulumu mwingine. Wa amma thalithu, ama kile kigawanyo cha tatu cha yule mwenye kusamehe, fahuwa sabiqu bil khairat, ni yule anayekimbilia katika na kushindana katika mambo ya khairi. Wa minhum sabiqun bil khairat biidhnillah. وقد جمع الله جل وعلا هذه الأقسام الثلاثة في قوله سبحانه. أن الله سبحانه وتعالى hivi vigawanyo vitatu vya watu amevitaja katika kauli yake, wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Hao ndio muqtasid, ambaye alipa uovu kwa uovu mfano wake bila ya kuzidisha na kupita mipaka.
Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, lakini mwenye kusamehe na akasuluhisha basi huyo malipo yake yapo kwa Allah. Na huo ndio nini? Asabiqu lil khairat. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin, hakika yeye hawapendi wenye kudhulumu. Na hiki ni kigawanyo cha ngapi? Cha tatu, dhalimun li nafsi. Kwa katika hii aya ametaja vigawanyo vitatu. Wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha المقتصد، فمن عفا وأصلح فأجره على الله الذين يتسابقون إلى الخيرات، المتسابق إلى الخيرات. Kisha mwisho kama innahu la yuhibbu adh-dhalimin faminhum dhalimun linafsihi. Hivi vigawanyo vitatu. فقوله وجزاء سيئة سيئة مثلها هذا في حق المقتصد، na malipo ya uovu ni uovu mfano wake. Hapa ni kwa yule aliyekati na kati. Wa huwa man ya'khudhu haqqahu duna tajawuzin, huyo achukua haki yake bila kupita mipaka. Wa amma qawluhu faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, lakini mwenye kusamehe na akasuluhisha basi huyo malipo yake yako kwa Allah. Hakutaja ni malipo gani, kuonyesha kuwa malipo yake ni makubwa mno mpaka Allah kuyataja. Kama vile saum, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, hakutaja ajiri yake saumu nini. Na subra, inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, haikutajwa ajiri yake nini. Ajiri yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye atakayewalipa. فهذا في حق السابقين بالخيرات أهل العفو والصفح والإحسان. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Hapa azungumziwa wale wanaoshindana katika mambo ya kheri, watu wa msamaha na kuachana na yale mambo waliofanyiwa mabaya na wenye kufanya wema. Wa amma qawluhu innahu la yuhibbu adh-dhalimin fahuwa fi haqqi man ya'tadi wa yabghi wa yadhlim. Hakika Allah hawapendi madhalim. Hii yazungumzia wale ambao wanapolipiza kupita mipaka wakafanya jeuri na dhulma kwa wenzao. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ولما كان الناس عند مقابلة الأذى ثلاثة أقسام, na kwa kuwa watu katika kukabiliana na udhia wamegawanyika vigawanyo vitatu. Dhalimun ya'khudhu fawqa haqqihi, kuna dhalim ambaye achukua zaidi ya ile haki yake, bimaana amefanyiwa kweli kosa, lakini akilipiza alipiza zaidi mpaka mdhulumu mwenzake. Wa muqtasid ya'khudhu biqadri haqqihi, na kuna wakati na kati ambaye yeye achukua kadri ya ile haki yake tu basi. Amemdhulumu ngapi? 100, anipe 100 yangu basi, taka changu tu basi. Wa muhsinun ya'fu wa yatruku haqqahu, na kuna yule mwema ambaye daraja yake iko juu zaidi ni yule anayesamehe akaiwacha haki yake. Mataja Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah, siku moja aliibiwa kilemba Imam An-Nawawi, yule mwizi akawa yuwakimbia. Al-Hafidh An-Nawawi kana abidan zahidan, alikuwa ni mtu wa zuhud rahmatullahi alayhi. Akawa muonea huruma yule bwana aliyemuibia, amuibia akimbia, akaanza kumfukuza, amwambia ahdaituka iyaha, ya imama nishakupa zawadi, sema qabiltu, qul qabiltu, sema naikubali zawadi yako. Qabiltu, huyo akamwacha ende zake, basi nakupa zawadi bwana, ili asiambiwe mwizi kesho. Daraja hii nani inaweza kufika? Ngumu sana, daraja iko juu sana. Na ndio maana hawa Allah subhanahu wa ta'ala kaika jaza yao iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano kama hiyo ukisikia wewe kushangaza. Tumesoma namadhij namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisamehe.
Yani sisemi hivi kuwa sasa mwizi akikuibia mfuate mwambie achukua wewe sasa wewe mwizi. Na nasema mfano kuyatokea mambo kama haya kuwa kuna watu katika kusamehe wako katika daraja tofauti kabisa. Wamkosea sasa hivi ukimwomba msamaha hata ana haja ashakusamehe bwana, ashaisha. Basi bwana, yaishe bwana, nishakusamehe. Na subhanallah, mtu kama huyu ihtiram yake kwa watu wakubwa sana. Hata yule aliyemkosea aona haya, ajuta kwa nini mmemkosea. Maskini hana maneno wala hataki kulipiza wala khali ala Allah, bas nishakusamehe fi dunya wal akhirah, خلاص yashaisha. Sasa huyu daraja yake iko juu zaidi. Sema walamma kana an-nasu 'inda muqabalati al-adha thalathata aqsam, kisha akawataja dhakara al-aqsam ath-thalathata fi hadhihi al-aya. Allah akataja hivi vigawanyo vitatu hivi tulivyovitaja katika hii aya. فأولها للمقتصدين وجزاء سيئة سيئة مثلها نكوال مقتصدين وكتنا كاتي ووسطها للسابقين وكتنا يبيلي هابا فمن عفا وأصلح فأجره على الله ونوكسدي ونان السابقون والسابقون السابقون wale walioko mbele huko daraja zao za juu kabisa ndio hawa wanaosamehe. Wa akhiruha lidhalimin, na sehemu ya mwisho ya aya innahu la yuhibbu adh-dhalimin, wanaokusudiwa ni wale madhalim wanaochukua zaidi ya haki zao. Sheikh al-Islam rahimahullah anayezungumza maneno haya akatoa mfano wa ajabu katika hili. Sheikh al-Islam ahlul bid'ah walikuwa wakimchukia sana. Siku moja mmoja katika mubtadi'a akachukua gongo akampiga Sheikh al-Islam njiani bwana, akamtandika nalo kisha akakimbia. Basi tu kwa sababu ni mtu wa sunna, akachukua gongo akamtandika kisha akakimbia. Habari zikafika kwa kiongozi, na Sheikh al-Islam yule kiongozi wakati ule alikuwa akimpenda sana. Kiongozi akatangaza popote anapopatikana aletwe hapa, atajua, tamtia adabu sawa sawa, afanye heshima siku nyingine. Yule bwana ikawa hatoki, amejificha mali sijui wapi. Sheikhul Islam akasikia hizo habari, kaja kwa amir akamwambia, ikiwa wataka kumwadhibu kwa sababu yangu mimi nishamsamehe, nishamsamehe kwa hisani zako na kuomba msamehe. Akasamehewa, ndio akatoka. Maadui wa Sheikhul Islam, maadui zake husema twatamani marafiki zetu wawe na sisi katika kuamilia na sisi kama anavyoamiliana na Sheikhul Islam na maadui zake. Sio fahamu? Yani marafiki waamiliana kwa karibu na kukupendana, sio? Sasa hao maadui zake wasema twatamani, wadidna, twatamani lau kama masahibu zetu wangeamiliana sisi kama Sheikhul Islam anavyoamiliana nani na maadui zake. Yani maadui zake anavyoamiliana nao, aamiliana nao zaidi ya watu wengine wanavyoamiliana na masahibu zao. Sasa itakuwaje kwa wale watu wa karibu na yeye? Atakuwa amiliana nao vipi, kwa uzuri wa kiasi gani? Ikawa ni mfano mzuri sana katika hili jambo, moyo safi kabisa. Siku moja Ibn Qayyim asema, nilikuja mbio kwa Sheikhul Islam kumpa habari ya kifo cha mmoja katika wale waliokuwa wakimuudhi, mubtadi', alikuwa akimuudhi sana. Asema nikaja na furaha, namwambia Sheikhul Islam, yule bwana nkufa bwana, alhamdulillah bwana, kufulia mbali. Akamwambia, atubashiruni bimauti muslimin, wanipa bishara ya kifo cha Muislamu. Muislamu yani bid'a yake si kufria, bado yuko katika Uislamu. Kisha akaenda kwa jamaa zake, akawafuata wale jamaa zake, akawaambia, nichukulieni mimi kwenu nyinyi kama baba yenu yule alifariki, chochote mnachokihitajia niko hapa, nitawasaidia, nitafanya kadha, nitafanya. Sheikhul Islam yale yote maovu aliofanyiwa na yule bwana Kasamehe, acha tulillah. Na mifano kama hii iko mingi sana. Sheikh Abdul Razzaq ataja mmoja katika maulama mamlaka, nimesahau jina lake, alipigwa ngumi na mwanamke. Mwanamke ana nguvu kweli, alikuwa mtu mzima, alim min ulama al-mamlaka, nasahau nani jina lake. Maskini katika kutembea kwake akampigia kumbo bahati mbaya wakati wa haji, zahma. Yule mwanamke hapo hapo akaregesha ngumi kwenye kifua cha yule shekhe, kaanguka chini. No. Kama mfano useme Ibn Baz ampigwa ngumi chini. Yani umama hana adabu huyu, hajui yule mama kama ni alim wala hajui, watu wako watembea kawaida tu pale. Sasa wale wanafunzi walikuwa karibu, akamwambia tulieni, tulieni, tulieni. Alhamdulillah, nimemkosea nilipiza. Haikuja hii siku ya kiyama kesho sijui ningejibu nini mbele ya Allah subhanahu. Nilikuwa sijui kama namuudhi. Kwa ashachukua haki yake basi ashaisha, msameheni, mwacheni. Na kiukweli alikuwa hastahiki kumfanyia hivyo. Pengine labda ni jambo la kawaida tu ambalo kwenye zahma mtu ampishana mwenzake. Lakini ulama waonyesha mfano mzuri katika hili ambalo sisi ni kuwaiga wao. Na mbora zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hili jambo alisamehe. وقد ذكر رحمه الله تعالى أمورا عديدة تعين العبد على العفو والصفح يحسن بالمسلم أن يتأملها. منها na Sheikh al-Islam rahimahullah ametaja mambo kadhaa ambayo yamsaidia mja katika kusamehe. Yani haya mambo ukiyajua yatakusaidia wewe katika jambo la kusamehe. Ni vizuri kwa Muislamu kutaamali haya atakayoyataja. Kisha Sheikh hapa akaanza kutaja moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Haya tutaanza kuyataja inshallah katika kikao kitakachokuja biidhnillah, ambayo itakuwa nafikiri siku ya Jumamosi inshallah. Inshallah. Lakini kabla hapo kuna swali hapa Malakha Abdul Malik alileta kila siku, inasema takadi lielezewe kuwa kuna mtoto wa kike ambaye mama yake amuamrisha kuwa asijistiri. Yani yule mtoto wa kike ataka kujistiri, kuvaa jilbab na kujistiri na kuvaa niqab, lakini mama yake asema sasa hii kupita mipaka hii, hautakikani kujistiri namna hiyo, usifanye hivyo. Sauliza hii ni tufanyeje katika hili? Mwanzo kabisa yataka tufahamu kuwa mwanamke wa Kiislamu ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kujistiri. Ni wajibu juu yake kujistiri kwa hijabu ya kisheria, si ile hijabu ambayo wengine huvaa tu kwa sababu amefunika kile kichwa chake, ili akiulizwa akisema haki ya Mungu ninavaa, wewe hijabu haki ya Mungu ninavaa, lakini kikweli si ya kisheria. Ukiangalia lile bui bui alilovaa lahitaji bui bui juu yake ili listirike, ni kama nguo tu. Na hii ni makosa, na hana khiari mu'min anapoamrishwa na Allah na mtume wake jambo isipokuwa lazima litekeleze. يقول الله سبحانه وتعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Hakuwa mu'min wa kiume wala wa kike anapopitisha hukumu na amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wawe wana khiari juu ya amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hawana khiari, lazima waifuate. Na hijab ni sitr, Ni stara kwa mwanamke, na kadhalika ni tuhur, kutakasika kwa yule mwanamke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa hili jambo kulifikisha kwa umma wake, aliambiwa ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume wake kuwaambia wake zake, banati zake na wanawake wa kiumini, waumini wote, hili jambo la hijab ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala alifikishe. Sasa ikiwa wakeze mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni ummahat almu'minin wameamrishwa hili jambo, binti zake mtume sallallahu alaihi wasallam wameamrishwa hili jambo, na wanawake waumini pia wameamrishwa hili jambo. Kwa nini wameamrishwa hili jambo? Allah akasema dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Na wewe tizama mtoto wa kike akijistiri na hijabu ya kisheria hapati udhia barabarani. Oe vipi? Semaje bwana dada hapo? Vipi amvaa vibaya mpaka wale wanaume kule wajua huyo hana maana mwanamke huyo. Huyo za kumchezea tu time yote. Lakini akajistiri kisawasawa, akajifunika kisawasawa, hakuna mwanamume utamuona barabarani mwenye akili timamu atamtupia neno baya la udhia, wala habari naye hakuna mtu anayo, sababu haoni kitu, apita amestirika. Kwa hijab kwa mwanamke, pengine tuipigie mfano hijabu kwa mwanamke, labda pengine itaeleweka. Waona ile peremende ile ukienda kununua dukani huwa ina nini? Ina mfuko juu yake imefungwa. Sasa mwanamke aliyejistiri mfano wake ni kama ile peremende imefungwa vizuri kabisa, ukienda wewe chukua. Hivi nikwambie, ukiona wewe peremende yauzwa kisha zimetupwa mchangani bila ya kile kikaratasi juu yake, zimetupwa mchangani, jamaa kwambia nauza peremende, uambiwa hata ukazitoa bure sitaki, wacha kuwa wauza, hata bure siitaki. Sasa mfano huu ni kama hawa wanawake leo, wale wanaojistiri wataheshimika, watahifadhika, wako katika hali ya tahara. Na asiyejistiri ndio yule ambaye ukiambiwa hata bure simtaki. Namtakia nini? Nyara nyara kila mahali watu wamjua, kila anakokwenda mtu amwangalia tu. Sasa faida yake nini? Mwanamke kama wewe una haja nao nini? Labda uwe dayuth, labda wewe ni dayuth, dayuth utakubali tu. Lakini haiwezekani mwanamume wa kisawasawa aende akatafute mwanamke yuko uchi uchi, mara vaa miniskati, mara vaa masuruali mbana, atembea mbele za watu. Nani mwenye akili timamu aweza kufuata? Labda ataka kumchezea tu kama wanavyomchezea wengine, lakini ataka kweli kuoa apate mke ambaye atazaa naye ale watoto wake, hata siku moja mwenye akili hawezi kwenda. Inshallah mpewa bure hawezi kubali. Kwa hiyo hijabu ni stara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja wale watu aina mbili wa motoni, sinfani min ahli an-nar, mmoja katika wale waliotaja sema wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat ru'usuhunna kaasnimati al-bukhti al-maila la yadkhulna al-janna wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Kasema na wanawake kasiyat ariyat, wamevaa nguo lakini wako uchi, bimaana zile nguo wanazozivaa haziwastiri, hawakujistiri. Wakitembea waona katika mwendo wao ule, tena haswa hao wale wakusudia Mtume salama ni hao mnaowaona, amevaa viatu vya juu akitembea yeye aenda kulia na kushoto, kitwa juu amebeba mfano wa nundu ya ngamia, kaasnimatil bukhtil maila, amejaza huku nywele, wengine hubandika ndani magunia gunia katia ili aonekane na nywele kubwa, kisha kitembea ile nywele lake huenda kulia na kushoto. Hawa wanawake hawa Ambao hawajistiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulna aljanna, bimaana hawaingii peponi. Yani hata akiwa ni mwanamke wa tauhid, mfano Muislamu, si katika wale wa kwanza watakaoingia peponi, au hatoingia peponi na wale wema wanaoingia peponi, au mpaka ataadhibiwa kisha ndio ingizwe peponi, hata akiwa ni Muislamu. Wala yajidna rihaha, wala hawataipata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na harufu ya pepo mtu huipata kwa mbali sana. So pepo yanukia vizuri sana, yeye haipati, ndio ujue yuko mbali sana na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini dadangu uende kujitafutia balaa kama hizi? Waweza kusubiria moto wa jahannam kweli kwa sababu ya kujistiri? Alafu wale wanaofanya jeuri wakiambiwa, kwa nini bwana, ingieni nyinyi peponi, endelea kusema maneno kama hayo. Si marefu maisha, aweza kuzirai sasa hivi ukiamka nakufa ama niko hai nini hivi, kumbe ukizirai tu hujafa, wapiga kelele. Wajua maana ya adhabu ya kaburini, wajua maana ya adhabu ya jahannam wewe. Akina mama tutakikana tushukuru tukiona binti zetu leo wakimbilia katika kuvaa hijab shar'i. Mujtama umebadilika, watu wamekuwa waovu, waliyadhu billah. Si watoto wa kike, si watoto wa kiume. Kuna muozo umetuzunguka na sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia mambo waweza kunyafura nywele zako ukazifuchua hivi kwa yale mabaya unayosikia watu wayafanya. Subhanallah. Leo mama ukampata mtoto wako, alhamdulillah, ameelekea, hii ni neema kubwa, mshukuru Allah na umshajiishe katika hilo. Alafu huwa kuna faida gani katika yule mwanamke kutembea bila ya kujistiri? Hebu kwa mfano mama kama huyu tumuulize, huyu mtoto wa kike ajiweke sura yake wazi, atembee wazi kwa ajili ya nani? Yani amfanyia hivyo nani? Ikiwa ni wanaume, je, wengine usema hivyo, wengine ana shetani awachezea, sema nini? Hataolewa, ataonekana na nani? Wewe una wazimu, tuulize waume huku. Na kwa wewe mwanamke onekana kila mtu na wazimu mimi. Yaani mimi napita kwenye hoteli watu wamfunga foleni ndefu, kila mtu abeba pizza yake, abeba baga yake nzuri. Mimi nikifika pale ambia ile pale ile anaanguka chini, ile ndio ilobaki tuiuza. Kwa hivyo mbebe mimi. Watu wote wampita hapa wakuinunua hii, mimi ndio ninunue. Bure siitaki. Tupa kwenye dongo la mchanga, ukisha mimi ndio nile ile uchafu ile. Siwezi kula kitu kama hicho. Na wazimu. Watamuoa wote hawa wanaomuona. Na wewe mtoto wa kike unayejitoa nyara nyara utaolewa na wote hao? Na kuhakikishia kitu kimoja, huyo anayekwambia akupenda na haja kuoa, wallahi akuchezea. Chukua hili. Angelikuwa ni mkweli, watul buyuta min abwabiha, angekuja akaingia kwa mlangoni, si dirishani. Huyu akishamalizana na wewe atakuacha kama wengine walioachwa kama wewe, atakwenda kwa mwingine, amchezee ende kwa mwingine, amchezee ende kwa mwingine. Utaelewa ninaoyazungumza baada ya kupishana na kama watano sita. Utafahamu alikuwa yasema kweli. Pengine maneno yangu yaweza kuwa yaumiza mwanzo, ukisikia usikia yatia dhiki haya, lakini ndio kweli, ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo wamwachia nani? Alafu huo uzuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, ikiwa wewe ni mzuri basi ndio unavyomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuudhihirisha wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia bakia nao, iwe baina yako wewe na yule atakayekuoa. Wamdhihirishia nani? Na wengine basi si uzuri basi tu, na wengine mpaka hujitia na nini na mapambo na makeup na nini, kisha wakatoka atakaonekana na kila mtu. Lakini ule ukweli ule usikuweza kumuona, Masha Allah, Malikat Jamal, yeye ndio yule malikia wa urembo. Lakini wewe mwanamke akienda kiosha uso akilala akiamka asubuhi ni am abdu, Sura mbovu ajabu. Wako hivyo wengi, hamna kitu, wengi wako hivyo. Sasa uzuri wako Allah aliyokupa, mshukuru Allah kwa kujistiri. Jistiri bwana, jihifadhi nafsi yako wewe mtoto wa kike, na shetani asikuchezea akakwambia kwa ukijistiri wewe, ukijistiri utopata mume. Njoo tuambie sisi kama wewe babake fulani, njoo useme hapa kuna mwanamke ajistiri ana mume. Kuna vijana hapa wamekaa wangoja wasikie tu huyo akujistiri iwapi, iwapi huyo akujistiri, aseme kama hajapata mume wapi, njoo hapa utapewa kijana na hifadhi Qur'ani na dini yake vizuri kabisa. Si wewe utakujistiri vizuri, alhamdulillah, utapata yule anayependa stara na nyara nyara atapata nyara nyara. Yenda hivyo tu. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat. Kwa shetani asije akakuchezea akili akwambie tu ukijistiri wewe utakosa mume. Si kweli, mrongo. Bali wewe ndio uko kwenye demand, demand ya hali ya juu, basi tu hujajua wewe. Kwa hiyo wamwachia nani uzuri? Ndio anavyoshukuriwa Allah namna hii kwa neema ya uzuri aliyokupa. Kisha ni wangapi katika wanawake wanaojiwacha wazi ikawa ni sababu ya kupata aini au kuingiliwa na jini, akapata athari katika mwili wake wa athari ya ajabu sana, ule uzuri wake wote usimfai chochote. Mara tu amekonda nini aini, mara tu wasikia nkunwa chai anchomeka uso, nusu ya uso wake ngozi tena intoka hivi nini, kuna aini. Sababu ajionyesha, wal ainu haqqun kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, jicho ni haki. Kwa jistiri mtoto wa kike. Na wewe mama ambaye mtoto wako wa kike aelekea katika stara, usiwe ni kisiki kinachowazuia watoto wa kike kujistiri. Leo watu wapata tabu bwana. Kisha yatokea mtu amwambia mtoto wake wa kike usivae hii hijab shar'i. Tayib, juu ya mtoto wa kike la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Hapa haifai kumtii yule mama kwa sababu akuamrisha munkar na maasiya. Aliyeumba akwambia jistiri, kiumbe akwambia usijistiri, achana na ya kiumbe, fuata ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kisha zungumza naye kwa uzuri, amiliana naye kwa uzuri, kwa maneno mazuri, lakini usimsikilize katika hilo. Akifikia lazima utoe ama siko radhi na wewe, wala usishtuke. Haiwezekani ati nenda kanunue pombe niletee, ama mimi siko radhi na wewe. Radhi hizo bwana, fanya mchuzi kisha utafute chapati ukale nayo. Hakuna radhi hizo bwana. Ama tafuta unga wa sima ukapike sima uchoche nazo uzile, hizo hakuna radhi hizo. Radhi za kumwamrisha mtu munkar hakuna. Wala usio na wasiwasi mtoto ati mamako au babako siko radhi mpaka uwe mlevi, ndio uwe mlevi atakuwa radhi, sio? Dini yetu haikuelekeza, hatuelekezi sisi hivyo. Kwa usitumie hiyo ukaona kama silaha kuwa mimi siko radhi na wewe mpaka unyoe ndevu. Haliwezekani hilo. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala atazipata. Na wewe unayemwamrisha wa munkar, ogopa usije ukapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa chunga hivi. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Kwa aliye na haki ya kuridhishwa zaidi ni Allah na mtume wake, si yoyote mwingine. Kwa katika hili hatiiwi mzazi, lakini nakariri tena, si kwa jeuri, kwa kuzungumza naye uzuri. Tafuta watu wazima wanaomweza wazungumze naye. Na sisi tumwambia mzazi kama huyu, mshukuru Allah kuwa Allah amekuruzuku binti katika asri hii ambaye ataka hijab, sema alhamdulillah, shukuru sana Allah. Pishana wanawake, watoto wa kike wadogo, mambo ya ajabu sana. Siku moja pisha mtoto mdogo wa kike ankunja nguo ile buibui lake nilikunja. Wajua siku hizi kuna mtindo, nasikia ni style mpya hiyo, akunja kama atakupigana vile, kisha akitembea furisha kifua hiki Tayari ni kikubwa, watakia nini kukifurisha? Wafurisha nini mbele ya wanaume? Kisha yuaja wewe mwanamume ndio umpishe njia, yeye yuaja kwako hivi kama umpishe njia. Maskini wewe, wewe huwajui hawa wanaume wa barabarani wewe. Usifanye hivyo dadangu, utapita uchochoro upate jambazi. Haya, siku ya pili utajifunika. Usifanye mzaha na jambo la stara. Allah ana hikma kubwa. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Watajulikana hawa ni wanawake wa kujistiri, hawataki mambo ya upuzi, basi hawataudhiwa kwa ile hijabu wanaoivaa, kinyume na yule asiyejistiri. Nafikiri nikizungumza haya yatosha. Hasa kama mtu atafuata, atafuata, ambaye hataki kufuata ni yeye na Mola wake. Sisi hatuwezi kumhukumu mtu yoyote, tuwafikisha tu. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.